Simzungumzii mtu, nazungumzia vitu ambavyo mimi navijua.
Mm. Oh yeah.
Sawa eh?
Mm.
Mi ni mtu wa matani mtandaoni, napenda sana kuzingua watu kutokana na karakta yangu ambayo maybe nakuwa ninayo yani.
Mm. Mm. Yes. Unayo. Mm.
Na nikiwa namzingua mtu haimaanishi kwamba nimekuwa nimemlenga moja kwa moja. Kuna watu wengi nataniana nao.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa eh?
Yeah.
Kuna mshikaji mmoja anaitwa OG.
Mm.
Na mimi napendaga kumuita Ali Ali.
Mm. Ambaye alikuwa ni mume wake.
Ni mshikaji wangu.
Mhm.
Na kuna mshikaji mwingine anaitwa Othman Jaibu almaarufu kama OJ.
Mm. OJ.
OG, OJ.
Mhm.
Unaona hizo?
Mm. Mr. Trey Songz, uh-huh.
Hao wote ni washikaji zangu sana.
Mm. Mhm.
Sijui umenielewa eh?
Mm.
Kuna kipindi huyo mshikaji wangu akawa ameposti video yuko gym, sawa eh?
Mm. Mm.
Yuko gym anafanya mazoezi OG sasa.
Mm.
Lakini kipindi hicho na OJ akawa naye anafanya mazoezi yao ya gym.
Anafanya mazoezi. Mm.
Mimi nikachukua zile video zao mbili.
Mhm.
Like nikawatania tu.
Mm.
Sikumbuki niliandika nini, lakini niliwatania kwa sababu wale ni washikaji zangu. Yani sio washikaji, yani washikaji zangu sana.
Mhm. Mhm.
Sijui umenielewa?
Yeah.
So kuna mtu ambaye ni wa kike akawa ameingilia kati.
Mtaje tu kwamba Nifa, ehe.
Nani? Mimi simjui sasa.
Mm. Si kwa sababu
Ah, no, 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 no.
Aya, basi tumsaidie Nifa.
anaruhusika hapo, ehe. Mm.
Akaingilia kati. Baada ya kuingia kati,
Mm.
akanifuata inbox, ilikuwa WhatsApp.
Mm.
Akaniandikia message nyingi. Usinizoee. Why sikumzoea yeye?
Mm.
Hakuwepo yeye pale kwenye, I mean, kwenye post sikumlenga kabisa.
Mm.
Usinizoee. Sijui unaona tuna trend. Unajua kuna watu wanahisi kama trend ni sifa eh?
Mm.
Au wanahisi kama trend yani ni kitu yani bora kwenye maisha yao.
Mhm.
Mm.
Wanazitafuta trend yani. So trend ziwafuate.
Mm.
Unaona sasa hivi tupo kwenye trend, unaanza kutufuatilia sijui ni na nini, mambo yakawa mengi. Acha shobo, unatushobokea sijui. Nikasema akaniambia unatafuta umaarufu kupitia sisi sijui nikajiuliza.
Mm.
Maybe hapo ndo inawezekana ugomvi nikawa najibu very okay, ila yeye alidelete zile message. I don't know nikiingia kwenye simu yangu nitazikuta zile zake, I mean zangu au vipi.
Mm. Mm.
Nikawa najibu very okay kwa sababu nikawa najua kweli nimekosea.
Mm.
Labda nimemchokoza mtu ambaye yuko na mtu ambaye hapendi haya mambo.
Mm.
Nikawa naambia sorry, samahani.
Mm. Mm.
Wallahi na hapa sidanganyi kitu chochote.
Mhm.
Mm.
Samahani, haina shida, nimeelewa.
Mm. Mm.
Mm.
Haya.
Mm.
Jua tena huku nacheka kabisa kwa sababu mimi naona ni kama vitu vya kawaida.
Yeah.